J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ni wakati mwingine tena kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka kutoka kwenye mitandao, dondoo mbalimbali za wadau wa soka, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea. Na kikubwa zaidi, ligi kuu Tanzania bara nikimaanisha NBC Premier League inaendelea. Young Africans akirejea tena dimbani kupepetana na Coastal Union kutoka pale Tanga, nikimaanisha kipande cha Tanga. Hawa ni wagosi wa kaya. Young Africans akiwa anakumbuka baada ya kutoka sare bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao pichi yake haikuruhusu swala la kiufundi katika timu zote mbili, JKT Tanzania na Young Africans kuonekana. Sasa Young Africans anarudi katika kiwanja chake cha nyumbani kikanuni, Azam Complex Chamazi, akimkaribisha mgosi wa kaya, nikimaanisha Coastal Union kutoka pale jiji la Tanga, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho. Na leo ilikuwa ni press conference ya maandalizi, mabenchi ya ufundi timu zote mbili, mwenyeji Young Africans na mgeni ambaye ni Coastal Union. Hapa nina nukuu kadhaa za mwalimu Miguel Gamondi ambacho amekiongea kwenye press conference kuelekea katika mchezo huo wa kesho akivaana dhidi ya Coastal Union majira ya saa 12 za jioni, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 4 2024 pale pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Sasa kabla nukuu hizi ambazo nimezipata kupitia peji ya Instagram ya Young Africans, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo nitakupa ofa zao ambazo wamenituma nikutangazie siku hii ya leo katika saluni zao zote ambazo zinapatikana jijini Dar es Salaam. Sasa katika press leo ya maandalizi ya mchezo huo kuelekea mchezo huo wenyewe kesho majira ya saa 12 za jioni, kocha Miguel Gamondi ameongelea vile ambavyo amefanya maandalizi na kikosi chake, lakini wachezaji ambao wamewakilisha wachezaji wenzao kwenye maandalizi kiujumla kwenye press hiyo ni golikipa namba 2 wa Young Africans Abu Twalib Mshery, naye ameongelea vile ambavyo Young Africans imejiandaa kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Miguel Gamondi yeye ameendelea kusema kwamba timu yake inaendelea na maandalizi mazuri, na anasema kwamba tumetoka kucheza mchezo kwenye mazingira magumu na tuna njia ya kupata alama tatu. Hautakuwa ni mchezo rahisi kwa sababu Coastal ni wazuri kwenye kuzuia mashambulizi, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Huyo ni kocha mkuu Miguel Gamondi katika press conference akiongezea kwamba akisema mechi zinapokuwa karibu sana muda wa maandalizi unakuwa mdogo. Jana tumefanya mazoezi ya kurejesha miili sawa kwa wachezaji na leo tutapata muda kidogo wa kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na hapo ndipo nitajua wachezaji wa kuwatumia. Mchezo wa kesho unahitaji sana ubora wa wachezaji, angalau tunaenda kucheza kwenye uwanja wenye mazingira mazuri. Muhimu zaidi kesho ni kuweka mpira wavuni na kuibuka na ushindi. Mwalimu Miguel Gamondi akizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho vile ambavyo anaiona timu yake, na hajasema wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo wa kesho, ila akisema kwamba leo katika kiwanja cha mazoezi ndicho ambacho kitampa majibu ni nani na nani ambao wataenda kuwatumia kwenye mchezo wa kesho. Lakini tunafahamu mwalimu Miguel Gamondi falsafa yake kubwa, yeye anauendea mchezo vile ambavyo unahitaji mchezo huo, yani mchezo vile ambavyo utamuhitaji ndio wachezaji ambao watakaoenda kuwapanga. Kesho tutatambua ni nani na nani ambao wataenda kuvaana na Coastal Union ile first 11 na wachezaji wa akiba. Ikiwa tunakumbuka kikosi kilichopita dhidi ya JKT Tanzania, mwalimu Miguel Gamondi aliwapanga wachezaji Djigui Diarra, Kouassi Yao, Nickson Kibabage, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Aucho, Maxi, Okrah, Gwede, Aziz Ki na Musonda. Lakini wachezaji wake wa akiba ambao walikuwa benchi ni Abu Twalib Mshery, Bakari Nondo Mwamnyeto, Gift Fred, Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Shekani Ibrahim, Faridi Musa, Skudu Makudubela na Clement Mzize.
Kwenye kikosi hiko akikosekana Pacome Zouzoua. Lakini kwa upande wa wachezaji, Abu Twalibu Msheri yeye amewakilisha wachezaji wenzake akisema kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata alama tatu kesho. Coastal Union wako kwenye ubora mzuri sasa hivi na sisi tunajua hatuwezi kuwa mabingwa bila kupambana na timu ngumu. Huyo ni Abu Twalibu Msheri, kwa nafasi yake yeye amezungumza hilo. Young Africans anaingia katika mchezo huu akiwa yuko nafasi ya kwanza, amecheza michezo 23, kesho anauendea mchezo wake wa 24 akiwa na alama 59. Wa pili ni Azam FC ambaye ana alama 54 akiwa tayari amecheza michezo yake 24. Wa tatu ni Simba Sports Club ambaye sasa hivi yupo katika michezo ya Muungano, kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar, amecheza michezo 21, ana alama 46. Yeye upande wa Coastal Union yupo katika ile Big 4, yupo nafasi ya 4, ana michezo 23, kesho naye anauendea mchezo wa 24, ana alama 33. Wa watano nikimalizia hapo katika top 5 tu katika zile timu 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara msimamo, KMC ambaye ana alama 32 akiwa amecheza michezo yake 23. Niambie mchezo wa kesho kwa upande wako unauonaje katika nafasi ya makaratasi? Obvious utaipa Young Africans nafasi kubwa kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi, lakini pia ameshinda michezo mingi na ana wastani wa kila mchezo kutengeneza bao. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Hivi sasa unaweza kufika katika saluni ambayo tawi lake lipo karibu na mahala ambapo unaishi, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Tembelea peji zetu za Instagram kwa jina moja la official jrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora ambazo zinafanyika, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma na wateja wetu kwenye picha mbalimbali wakiwa wanapendeza. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.